إنه كان عبدا شكورا. ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا. وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا. وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا. وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. اللهم اجعلنا منهم يا أرحم الراحمين. Tafanya tarjama tuendelee. Leo nilitoka nyumbani kwa kuchelewa baada ya kimya kirefu sana. Darsa zilisimama na wala sijui sababu yake nini. Nabii Isa aliomba, wala taj'al musibatina fi dinina, ya Rabbi, usitupe msiba katika dini. Msiba katika dini ni upungufu wa amali. Basi muda umekwenda, lakini njiani nilizungumza na Sheikh Khalfani nikijua ipo, nikamwambia leo nimechelewa, lakini insha Allah najitahidi na nitakuja. Japo sauti yangu si nzuri, lakini kwa sababu dharura hii ni muhimu sana, nikasema leo nianzie hapa insha Allah. Na mazungumzo yetu yataelezea azmatillah, lakini katika qisasul anbiya, ukubwa wake Allah ambao tutautambua kupitia simulizi za mitume alayhi salatu wassalam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, afdal yawmin tala'at fihi shams yawmul jumaa, siku bora yenye kuangaziwa na jua ni siku ya Ijumaa. Yaumun khuliqa fihi Adam, ni siku ambayo aliumba baba yetu Adam. Wa udkhila aljannata, na siku hiyo hiyo akaingizwa peponi. Wa uhbita minha, na siku hiyo hiyo alitolewa peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadithi aliyopokea Sayyidina Abdullah bin Jabir radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Awwalu ma khalaqa Allahu fil kawn khalaqa al-kalam. Cha mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokiumba katika mgongo wa ardhi, aliumba kalamu. Faqala lahu uktub, akaiambia iandike. Fakataba makadiru kulli shay'in min awwali sa'atin ila qiyami saa. Bas kalamu ile ikaanza kuandika kila kitakachokuja kujiri katika ulimwengu tokea siku hizo ulimwengu umeumbwa mpaka siku ulimwengu utaondoka. Kisha wa khalaqa Allahu at-turbata yawma as-sabt. Zamani za kale hakukuwa na chochote tunachokiona, kana Allah, alikuwepo Mwenyezi Mungu peke yake. Akaumba ardhi, kisha ikawa ina heng, akaiumbia milima, kisha siku iliyofuatia miti, kisha akaumba na mitihani, akaumba na nur, na siku ya Ijumaa akamuumba Sayyidina Adam alayhi salam. Lakini kabla ya kuumbwa Adam Abul Bashar alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, aliwaeleza malaika, wa idh qala rabbuka lil malaika, khitab ikawaendea malaika. Ikumbukwe alivyosema Mola wako kuwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kumuumba kiongozi katika mgongo wa ardhi, nimuumbe khalifa. Malaika wakaulizana kumuuliza Mola wao Rabbul Izza, ataj'alu fiha man yufsidu fiha, unataka uweke katika mgongo wa ardhi man yufsidu fiha, atakayefanya uharibifu, atakayefanya ufisadi, wayasfiku dima, na akafanya safaku dima, akamwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, kama una haja ya kuabudiwa basi sisi tunakusabihi. Nahnu nusabbihu bihamdik, wallahi sisi tunakusabih, tunakuhimidi. At-tasbihu indahum katanafusu indana, malaika vile wanavyomsabihi Allah, kama mimi na wewe kuingiza pumzi ndani na kutoa nje. Yusabbihuna Allaha laylan wa naharan wala yafturun, usiku na mchana wanamsabihi Allah, wapumziki. Sasa una shida ya kuabudiwa, sisi tupo. Wa nahnu dawabina fil ibada, tunapiga mbizi katika ibada. Utueleze kama tumekuwa muqassarina fil ibada, pengine tumepunguza kitu katika ibada mpaka utakaulete kiumbe khalifa. Mwenyezi Mungu akaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msio yajua. Malaika walipata ghera, wivu. Wivu ni sehemu ya maumbile. Hata Allah Rabbul Izza ana wivu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu ana ghera. Tamshangaa baba wa leo hana wivu na mkewe.
Wa ghairatullahi, lakini wivu wake Allah, an yati almar'u ma harrama Allahu alayhi, wivu wake ni mtu kuendea yale ambayo Allah kishayakataza, pale anamtia wivu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana wivu, sahaba wana wivu. Nabii Allah Daud kana rajulan ghayura, alikuwa na wivu Nabii Allah Daud alayhi salam. Na malaika pia wana ghera. Sasa si tushaumbwa, taka umlete mwingine wa kazi gani? Pengine akafanya balaa zake. Lakini tujiulize, kwa nini malaika walihoji kwamba sisi tutakuja kufanya ufisadi katika ardhi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Sina Abdullah bin Jabir radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, anasema kanat aljinni qabla al-insan bi'alfai ama fasafaka ad-dima fab'atha Allahu ilayhim jundan min al-malaika fataraduhum min jazail al-bihar. Waliishi majini katika mgongo huu wa ardhi kwa miaka 2000 kabla yetu sisi. Majini walitutangulia kuishi hapa Sheikh Ali, wewe ushai kuona jini? Nani ashai kuona jini? Anyoshe mkono ambaye ushaona, ushawahi Sheikh? Nani kashawahi kuona? Shamiri hujaona? Hicho kilma jini maana yake ni kiumbe kisichoonekana. Insan ni kiumbe kinaonekana. Kwa hiyo wale wanaotuambia wanaona majini wanatupiga kamba. Umefahamu eh? Mauzauza, wewe umuone jini utabakia hai we? Jini mmoja au msikiti mdogo? Majini wakubwa sana na wana nguvu. Majini wanakoo 600, wengine wanasema 2000. Na kuna koo ya ifrit, ifritun min aljin. Hawa ifrit ndo wana power kubwa. Angalia kule kwa Nabii Suleimani, waqala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an takuma min makamik, mimi naweza kwenda kukileta kile kiti, wa inni alaihi laqawiyyun alafu amin, walaha arshun adhim. Alikuwa na jikiti hapa mpaka kule, Saida Balkis alayhi salam, alaiha salam. Sasa mimi nitakibeba kile kwa nguvu nilizokuwa nazo, nitakileta. Kwa hiyo majini wataonekana siku ya Kiyama. Ama hivi sasa hawana ruhusa ya sisi kuwaona, japo wana sifa ya kimalaika na wana sifa ya kibinadamu. Sifa ya kimalaika hawaonekani, lakini sifa ya kibinadamu ya majini, wanakula, wanakunywa, wana matamanio. Ndio maana wamepewa taklifu ya kufanya ibada, wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran. Kundi la majini lilikusanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kuisikiliza Qur'an. Kwa hiyo majini wema pia wapo, si kwamba wote wabaya. Na mahusiano ya binadamu na jini hayafai na yamekatazwa, yaliishia kwa Nabii Allah Suleiman. Kwa hiyo sasa jini, so Allah kamuumba haonekani, pia vile vinavyoonekana hana ruhusa ya kuvitumia, hawezi. Huwezi kuja msikitini hapa ukakuta hichi kiti jini kakiiba, hawezi. Yani akibeba hivi, maana jini anaweza akapita hapa, akipita tu kashapita huko.
Na hata hajui anapita pita vipi, mambo ya Mungu hayo. Kwa hiyo pia akijaribu kubeba anaona mkono wake unakatika tu, maana kama hewa inapita, hawezi kukichukua, hawezi kuiba kamera hii. Na wangefanya hivyo wangetutesa. Ungekuwa unasikia bakora, bakora inaenda hewani, unakula mikwaju ya maana. Lakini alhamdulillah hakuna habari hizi. Umefahamu? Kwa hiyo majini msiogope kwamba usiku huu naweza nikatokewa na jini. Wapi? Mimi nakwambia jini hata aamue kujidhihirisha kwako hawezi, mpaka Allah amkadirie. Umefahamu vizuri eh? Kwamba anaamua kujidhihirisha kutisha, wangefanya sana. Isipokuwa mtu kaenda chooni, kaona mwanamke, kaona nguo nyeupe, kaona kivuli, si kwamba ndio jini. Isipokuwa Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna shaitan yajribu majra dam, shetani anapiga mbizi katika mishipa yetu. Kwa hiyo ana uwezo kuingia kwenye akili yako akaighilibu, akakutia mawazo, akachukua kivuli cha fulani, akaja mbele yako ukamuona. Nilivyokuwa kule chooni nimeona mwanamke bwana. Lakini reality ajitokeze hawezi. Na maumbile yao ni mabaya kweli kweli, vichwa vyao vina damu, macho yao yamepasuka kwenda juu, magoti yameelekea nyuma, visigino mbele, hatari. Baadhi wanasema hivi, lakini wallahu aalam. Kwa hiyo sasa majini, kanat aljinni kabla linsan, majini waliishi hapa kabla ya mimi na wewe miaka 2000. Wakawa na rais wao, shughuli zao, biashara zao, wakaanzisha vita. Fasafaka dima, vita wenyewe kwa wenyewe. Fabaatha Allahu ilaihim jundan min almalaika, ndio hapa Mwenyezi Mungu akawatumia jeshi la malaika. Fataraduhum min jazail albihar, wakawafukuza mpaka baharini. Na inaelezwa kibaru jinni, yule mkubwa wa majini ana kiti chake huko katikati ya bahari, na fawaida anazozipata kupitia jini wadogo, wanampelekea ripoti, tumewaghuri hivi binadamu, tumewadanganya hivi binadamu. Kwa hiyo baharini ndo wanakoishi, huku fujo tu. Lakini katika ile fukuza fukuza majini, kuna jini mmoja ismuhu Azazil. Kuna jini mmoja akawa anaitwa Azazil. Huyu jini yeye hakushiriki vurugu, alikuwa akifanya ibadati, akimshukuru Allah, akimhimidi Allah. Malaika wakamuona Azazil. Walivyomuona akazidi kusujudu mpaka nchi nzima, ardhi nzima hii. Wewe si unasujudu hapa, kisha sujudu hapa Kiwalani. Hatta laqabuhu aba sajida, mpaka akaitwa baba sijida. Anasali huyo jini huyo, si mchezo. Malaika wakasema huyu hatumwachi, tukimwacha ataharibika. Wakamchukua wanaenda naye mbinguni. Yeye si malaika, yeye ni jini, anaitwa Azazil. Farafa ila samai dunia, wakafika hapo mbingu ya kwanza. Walivyofika mbingu ya kwanza kupumzika kidogo pale, akaongeza ibada kuliko alivyokuwa huku, kwa sababu mambo ya mbinguni ni mambo makubwa. Allah atupeleke mbinguni Waislamu. Yaani ukienda huko umeukata, huko ndo from mbele huko. Alivyofika hapo, alivyofanya ibada sana, akabadilishwa jina akaitwa Azahide, Azahid. Sawa. Akaenda wingu wa pili akafanya ibada zaidi, akaitwa Abide. Huko alikuwa Azazil, akaitwa Aba Sajda. Wingu wa kwanza akaitwa Zahide, wingu wa pili akaitwa Abide, wingu wa tatu, wa nne, wa tano, Wa sita, mpaka ila samai sabia, mpaka wingu wa saba. Huko kote anabadilishwa majina kwa uchamungu uliokuwepo mkubwa, mpaka wakafika katika arshi yake Allah. Wanasema alipofika mbele ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma jalla jalal, akawa ile tawaf, ile kutufu kwake ni kwingi mno kuliko malaika. Ana power ya ibada. Mashallah, ikabidi yeye awe amiri, akawa kiongozi wa kusimamia ibada. Hata hapa msikitini tukimwona mtu anajibidisha harakati, wewe utakuwa mwadhini, maana si mvivu, wewe utakuwa imamu. Akawa hivyo. Siku hizo Mwenyezi Mungu alisema inni ja'ilun fil ardi khalifa, niweke khalifa katika mgongo wa ardhi. Malaika wakaogopa, na huyu yuko pamoja na malaika. Malaika wakawa na wasiwasi, ya kiumbwa huyu atatuzidi kiibada. Mmeona kiumbe Azazil tumemleta, kawa na heshima kubwa ya ibada. Je, huyu? Mwenyezi Mungu akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun, najua msoyajua, wacheni tu niumbe. Unajua wakasemaje? Liyakhluqa Allahu ma yasha, mwacheni Allah muumbe amtakaye. Lan yakuna khairun mithluna au mithlana, hawezi kuwa mcha Mungu kama sisi, tutajitahidi inshallah. Mwenyezi Mungu akakusanya udongo, akatuma udongo wa kuumbwa mzee Adam alayhi salam. Anasema Rasulullah, qabadatuhu Allahu min qabadati jamia man fil ardhi, ule udongo alioumbiwa baba yetu, chanzo cha sisi, kwa mfano wenzetu weupe wale Wahindi, wengine Waarabu, wengine wa Somali, wengine wa Afrika, wengine Auruba huko, chanzo chake qabadatuhu Allahu min qabadati jamia man fil ardhi. Umenifahamu vizuri? Mwenyezi Mungu ule udongo aliomuumbia mzee Adam haukuwa udongo wa kiwalani peke yake, ilikuwa ni tinun, alafu tinun lazib hamain masnun, yani hizi zote ni turab, min anwa'i turab, ni aina za, ni stage za udongo. Udongo mweusi, udongo mweupe, udongo kadha. Udongo unatofautiana, si unaona kuna mfinyanzi, kuna udongo mwekundu, kuna udongo kadha. Basi ule udongo alioumbiwa haukuwa wa aina moja. Sababu hii ikasababisha sisi laqad jina min ashkalin mutanawwi'an fihim al-aswad wal-abyad wal-ahmar, tukaja tukiwa miongoni mwetu weupe, weusi, wekundu, kadari ya Allah. Tumefahamu vizuri eh? Nikuache kidogo hapo Sheikh Ali. Ukitoka Nabii Adam alayhi salam, Nabii Idris alayhi salam, kuna Nabii Nuhu abdu istighfar. Nabii Nuhu pia anaitwa Adamu Thani. Hebu tusemeni Adamu Thani. Ndio tunaondoka hivyo. Ukisikia Adamu Thani, Adamu namba 2, Nabii Nuhu. Naam. Nabii Allah Nuhu alayhi salam anaitwa Adamu Thani. Qala Rasulullah ma kana ma baina Adam ila Nuhin 10 qurun kanu fil khair ya'buduna Allaha jami'an wala yushrikuna bihi shay'a. Toka atoke mzee Adam alayhi salam mpaka anakuja Nabii Allah Idris mpaka akaja Sayyidina Nuhu, ilipita miaka 1000, karne 10. Hapakuwa na ushirikina hapa. Dini ilitawala, watu wote walikuwa wakimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeona umma ulivyokuwa mzuri huo, watu walikuwa wacha Mungu. Lakini zama za Nabii Allah Nuhu, Ibilisi akaanza kutekeleza ahadi yake, Ndio Mwenyezi Mungu asema inna arsalna nuhan ila qaumihi an andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim. Mwenyezi Mungu akampeleka Nabii Allah Nuh, na alimpa umri mrefu kuliko raia wake. Yani Nabii Nuhu alimuona babu, akamuona baba, akamuona mjukuu, akaona kitukuu, akaona kilembwe, akaona kilembwe kize. Vyote hivi aliviona. Kwa hiyo mtu ilikuwa anamfuata mwanaye, anaenda naye mbele za Nuhu, ambia mwanangu, laqad iqtaraba ajali, hivi sasa mimi nakufa, lakini usimfuate huyu Nuhu, innahu la majnun, mwendawazimu huyu, usia safihi huyu, mpuzi mmoja huyu, usije. Basi Nabii Allah Nuhu zama zake, kabla ya kuja kwake au kipindi chake, katika hao watu miaka 1000 iliyopita, si watu walikuwa wacha Mungu? Unajua ndani ya ucha Mungu, hata sisi si mnajua watu wa harakati na juhudi, ndani yake kuna watu spesheli mashine, kwamba yule mashine kubwa sufi kweli kweli. Umeshafahamu vizuri eh? Ina maana ndani yake wanatokea aulia Allah, vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi siku hizo akatokea Waddan, Yauqa wa Nasra wa Yaghutha. Wanaitwaje? Wala tadharunna alihatakum, wala tadharunna Waddan wala Suaan wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra. Hivyo. Basi wakatokea watu hawa kama watano wacha Mungu kweli kweli, mashaallah. Wakikuombea dua, dua inakuwa mustajaba. Lakini hao watu walikufa mmoja baada ya mwingine. Baada ya kufa kwao watu wakahuzunika huznan shadida. Akatokea Ibilisi akiwa na sura kama fundi seremala, akaambia watu, mbona mnahuzunika? Ambia, kwani wewe hujui mashekhe wetu wamekufa? Inna lillah. Ambia najua. Sasa tutaacha vipi kuhuzunika? Ambia huu ni msiba mkubwa, hata na mimi nahuzunika. Sasa mimi nina fikra, naona bora nikutengenezeeni sura zao, kwa sababu mimi ni ana najjar, mimi fundi seremala. Alafu anawaonya msije mkawaabudia, lakini yani kuwaona mnapunguza zile huzni. Watu wakaambia takulipa nini? Asema ibtighaa wajhillah, taka thawabu kwa Mungu. Iblis akaenda maskani ya mzee Yaghutha anapokaa, akamtengeneza Yaghutha kama ana pua ndefu na nywele, anamweka vile vile, yani ukipita unasema huyu ni Sheikh Ali, wallahi Ali mtupu, Yaghutha mtupu, Yauka mtupu. Sasa ameenda kila mmoja akamwekea, kisha baadaye akasema hizi thawabu si za kuacha kila mmoja, si mtu akiamka asubuhi mpaka aende kijiwe sambe kumtafuta Wadda, si bora kila mtu nimtengenezee kwenye kipembe cha nyumba yake, akiamka asubuhi anatabaruku, anawaona, anaenda kazini. Msiwaabudie jamani. Hana haraka Iblis. Alikuwa akipiga mahesabu na kizazi cha mbele hakijui kitu. Basi wazee wakamshukuru, wazee wakafa wote. Baadaye akaibuka kama mzee mtu mzima, akakusanya mji mzima, akasema jamani, vijana mnavyokwenda si sawa, na mimi ndo mzee nilobakia, nikifa nitakuwa masuhuli. Hawa waungu hawa waliokuwa wakiabudia wazee wenu, kwa nini hamwabudii huyu Mungu Wadda? Huyu Wadda ukiwa na ishu ya mapenzi, ndoa yako itapona, utampata unayemtaka. Yaghutha, muombe mvua. Basi ndo kwa mara ya mwanzo kichwa kichwa umma ukaingia katika mambo ya shirkiyati. Ndo hapo akatumwa Sayyidina Nuh, na hawajamuelewa. Kila mtoto anasema ningekuamini, lakini si unakumbuka baba siku ile aliniambia sikuamini. Mwisho Mwenyezi Mungu alimwamrisha Nabii Nuhu kujenga jahazi lake, safina lake. Aliwapata watu 90, watu 80 Na kidogo tu. Miongoni mwao akaingia katika lile jahazi na watoto wake watatu. Watoto wake watatu ni Saina Ham, ni Saina Sam, Ham wa Yafith. Watoto wa Nuhu hao hawa jamani, ni wema tuwajue wazee wetu hawa, na kila mmoja hapa ana mzee wake, lazima mjue mzee wako ni nani. Atwendeni Sam, Ham wa Yafith, au siwasahau hao. Hao katika watoto wa Nabii Allahi Nuhu alayhi salam waliingia katika jahazi. Tamamu eh?
Yafe
Ha?
maisha ya
Sam na Ham na Yafith.
Ya Yafe
Yafith. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Yafe nini?
Yafith. Wa mwanzo kwanza Sam, wa pili Ham, wa tatu Yafith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana Sam abul Arab wa kana Ham abul Habasha wa kana Yafith abu Rum au Abar Rum. Walipoingia katika lile jahazi, si wanasafiri wale watu 84, yalotokea ndani yake, si dunia iliangamizwa watu wote? Basi wale waliobaki ndani ya lile boti wote wakawa qima la yulad, wote wakawa matasa, hakuna alozaa, si mke si mume, ila watoto watatu wa Sayyidina Nuh alayhi salam, wote hakuna alopata kizazi. Wa mwanzo kuzaa kana Sam abul arabu al-ariba wal arabu musta'riba. Wa mwanzo Sayyidina Sam, wanasema Sayyidina Sam alikuwa ana sumra weupe weupe kidogo. Huyu akazaa Waarabu wote dunia nzima. Wakana Ham abul Habasha, akawa Ham amewazaa Wahabeshi, ndo kinasie. Yale maneno ya kusema mtu mweusi amelaaniwa, uongo, hatujalaaniwa. Hiyo laana katupa nani? Sisi baba yetu anaitwa Mzee Ham. Lakini kuna watu shekhe hawaitaki rangi yao. Nikupe taarifa, hata ukiingia peponi utaingia hivyo hivyo. Lakini wengine wanajua nikiingia peponi nitakuwa mzungu, ili iweje sasa? Uzuri na weusi nao una uzuri wake, sio eh? Wakana Yafith Abu Rum, akawa huyo mtoto wake wa mwisho anaitwa Yafith, akazaa wazungu, watu wa Roma. Halafu pia faida nyingine asema walivyoshuka wote waliingia kwa jahazi na lugha moja, lugha ya Kiarabu, Al-Arab, ambayo Kiarabu alitoka nayo Saina Adam peponi, Kiarabu. Sasa walivyoshuka kwenye ile boti, kila mmoja akashuka na lugha yake, mwingine Kimakonde, mwingine Kichina, mwingine Kipakistani, mwingine hivi, hawaelewani. Basi akawa tarjama mkubwa, translator mkubwa Sayyidina Nuhu alayhi salam. Kwa hiyo kwa sababu hii pia urangi, ukabila, kupitia yeye tukamuita Adamu Thani. Turudi kwa Adam namba moja. Nabii Allahi Adam kana timthalan 40 sana, akawa ameumbwa Nabii Adam alikuwa mrefu, ilikuwa mita 60, fitul 60 dhiraa wa fi ardhan 40 ziraa. Akawa Nabii Adam ni mrefu mita 60 kwenda juu. Angekuwa leo live tusingemuona sura, hata msikiti asingeweza kuingia kusali Nabii Allahi Adam. Na unene wake mita 40. Lakini wanasema binadamu madhala yankusu mundhu dhalika, binadamu hajaacha kupungua pungua mpaka leo.
Mpaka akawa mdogo mdogo. Mimi hapa tayari naitwa baba, kesho kutwa naitwa mjukuu. Yaani ndio basi, hakuna kuendelea tena. Basi Nabii Allah Adam hakuwa na roho, hakuna na chochote. Basi malaika wakawa wanapita kulitizama lile sanamu lake, wanauliza huyu kiumbe gani mfano wake, yukoje huyu? Wakiwemo na yule Azazili. Yule Azazili akawaambia malaika, msiwe na wasiwasi kuhusiana na huyu kiumbe, innani raaituhu ajwaf, mimi namuona huyu ni kiumbe dhaifu, lan yatamallak, hata kujimiliki hawezi. Na hapa kama tutaambiwa tumheshimu awe kiongozi wetu, la uasiyannahu, wallahi nitamaasi. Lakini kama mimi ndo nitakuwa kiongozi wa juu, yeye awe chini yangu, la uhlikannahu, wallahi nitammaliza, nitamuua. Angalia hasadi ya majini, hasadi ya Iblis, hata kabla mambo hayajawiva. Ndio pale Allah asema inni a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun, najua mnaonidhihirishia na mnaoyaficha, akikusudia hasadi ya Iblis na ile chuki yake. Basi baada ya mwaka wa 40 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampulizia roho baba yetu Adam, na ile roho yake iliingia kidogo kidogo, iliingia kidogo kidogo kuanzia unywele. Hivyo roho inavyoingia kidogo kidogo, Waislamu, hata siku ya kuondoka roho inaondoka kidogo kidogo. Mtu anaweza kufa miguu, mtu anayekufa unaona baridi miguu yake inauma roho. Mwenyezi Mungu atukhafifishie roho jamani, inavyotoka. Roho ndo mpango mzima. Basi ile roho ilipoingia kidogo kidogo ikaingia mpaka usoni, fafataha ainaihi, akafungua macho yake mawili, faraa thimarul janna, akaona matunda ya peponi, mashallah, mazuri. Fashtahaha, akayatamani kwa sababu roho ishafika huku kwenye digestion system, njaa inauma. Fatumia ilaiha, akaanza kufanya tamaa, ataka kwenda kuyachuma yale matunda. Utawezaje kwenda kuyachuma? Ndio pale Allah asema wa khuliqa linsanu min ajal, binadamu bwana ameumbwa na pupa na tamaa. Binadamu ni asili yetu au ni asili ya baba yetu, hakuna asokuwa na tamaa, lakini ikizidi, chunga tamaa mbaya. Tamaa tunayo na tunapupa, yaani mtu ataka aoe leo leo, kama inawezekana watoto leo leo. Mwambie mtu shekhe, kuna kitu nitaka nikwambie baadaye. Ile tamaa hasubiri, shekhe nkizuri nkibaya, si umeambia utaambiwa. Na ukimchelewesha, bwana hebu niambie au nije. Tamaa asili ya baba yetu Adamu, japo wenyewe wanasema tamaa ndo maendeleo. Fatumia ilaiha, akaanza kupaparika mpaka roho ilivyomalizika. Faatasa, akapiga chafya cha. Malaika ambia kul alhamdulillahi yarhamuka rabbuka. Ukipiga chafya sema alhamdulillah, akurehemu Mola wako. Haqqul muslim khamsun, haki za Muislamu ni tano. Fa idha atasa, Muislamu akipiga chafya cha, itakiwa umwambie, akisema hivyo alhamdulillah, wewe umwambie yarhamukallah, na yeye akwambia yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Lazima useme inna Allaha, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, shekhe katika Muntakhabu imo, yuhibbu al-utas wa yakrahu at-tathaub. Allah jalla jalal anawapenda wapiga chafya, anawachukia wala miayo. Mushkil. Rasulullah hata siku moja hajala miayo. Atafaub minashaitan, miayo inatokamana na shetani. Shetani anamvamia Mtume. Ndio maana ukitaka kuswali tu Allah una Inaanza miayo, yani anakujaza hewa tumboni, tumbo linajaa. Kwa hiyo ukipiga chafya, si unaona hata mgonjwa akiumwa akipiga chafya anasema alhamdulillah, lakini asipige chafya aanze kuwa na kwikwi, anasema huyu akuondoka safari. Msije mkaona mgonjwa ana kwikwi mkaanza kwenda kumwambia ah. Kwa hiyo akapiga chafya Nabii Allah Adam. Basi alivyokuwa mzima kasimama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta vitu mbele yake. Wa idh qala rabbuka lilmalaika, kisha akawaambia Mwenyezi Mungu wale malaika na halaiki yote iliyokuwepo pale, ambiuni biasma'i haula, kuna vitu hivi nimevileta mbele yenu, hebu nitajieni vitu hivi. Shekhe, vile vitu vilikuwa nini? Baadhi wanasema arwahi dhurriyatihi, zilikuwa ni roho za sisi watoto wake wote. Kwa hiyo siku hiyo alisema huyu Othman Michael sawa, huyu Sheikh Ali, huyu kadhaa. Wengine wanasema ilikuwa ni vitu vya jamaat, pasi, panga, nyundo. Lakini alhasil vile vitu malaika akaambiwa vitaje, hawajui. Qala ya Adam ambihum biasmaihim, we Adam vipi, hebu sema. Nabii Adam akaanza kufunguka, huyu Sheikh Uthman Michael, huyu Sheikh Ali, huyu Sheikh Muhammad, yule mzee fulani, hichi kiti, hii kamera. Malaika akawa anashangaa, na mnaweza mkadharau. Sasa ndio nini? Sio nini, asmaul ashia, majina ya vitu ndio yanaendesha maisha kama mjui. Wauza maduka mpo? Au wauza magenge mpo? Hayauza lile genge na hata hujui nyanya inaitwaje, bamia inaitwaje, utauza namna gani? Duka hilo wewe uza vocha, uza simu, lakini huvijui vile vitu Sheikh. Ungekuwa tu na wewe ukienda kununua kitu gengeni, naomba nini? Ile tamu, ile tamu ipi? Tamu ni nyingi. Maisha ni kujua asmaul ashya. Zamani wakati tunafanya tarjama za kundi za Kiarabu, basi mimi nilianza na kundi zile mkoa wa Tanga. Kuna chuo kinaitwa Maawa kule tulienda. Basi wale Waarabu ilikuwa kila nikienda nao sokoni, kila ninachokiona nauliza eshi hadha ya akhi, eshi hadha. Nikiona unyayo tu, ule unyayo wa gari, ile tairi imepita, wa hadha, wanachoka. Ya akhi tutaibuni, unanipa tabu. Ngambia ndio, we niambie atharu sayara, andika hii ni unyayo. Hili ni niambia hadha burtukali, hili chungwa. Chungwa, burtukali, unaimba burtukali, burtukali, burtukali. Hadha bazanjani. Bwana, kumbe nyanya chungu ile, ngogwe, bazanjani. Hadha jizarun, juzurun, muogo, sijui kabichi. Basi nikanauliza kila kitu. Baadaye nikikutana na wale tarjama wenzangu, tupo pale katika mashwera, tunasema maza nafal yawm, yalla natabakh madha, tule nini, tufanye nini? Basi wenzangu wananyosha Kiarabu, yalla ana kullaka, yani nuridu an nakhudha, kisha anainama, bwana, maharage yanaitwaje? Umeona vitu hivyo? Basi mimi nikaa nanyanyasa hatari. Nikaa nanyanyasa hatari kweli kweli. He wallah, asmaul ashya. We mzee Adam kasomeshwa na Rabbul Izza. Nikamwambia niambie nikutajie, we sema tu asmaul ashya. Hata ukiingia kwenye English, this is a pen, a blackboard, sijui nini, si ndio mnaanzaga hivyo, table. Nenda kwenye nasari kule utaona watoto wanaanza majina kabla ya ibarati, sentensi. Sentensi. Majina ni sharafa, ni elimu kubwa. Hata ukijua majina ya nchi tu shekhe, unasemaje? Netherlands, Thailand, Chinese, sijui wapi. Ukitaja pale Marekani tu miji miwili tu umeshafahamu vizuri. Pale Washington DC, sijui hivi, sijui hivi. Maanake mwenzio mwingine hajui.
Angalia, kuna mtu mmoja asema, bwana, tulipokuwa kule Spain pale, ndio pale Spain bwana nimefika. Ambia hata ile nchi katika geography ile, huyu bwana kwa sababu hajui majina, hata pale geography nishawahi kuishi mimi. Yaani anajua geography ni nchi. Unachemka. Unachemka. Basi nakumbuka nilikuwa nikiwasumbua Waarabu wale, umeiona ile saa? Ile inaitwa saatun. Sasa kuna ile mishale, kuna karibi saa, kuna karibi dakika. Hebu niambie sekunde zinaitwaje? Hii nini inaitwaje? Hii nini? Mpaka mmoja asema utaka unitoe roho. Mmoja yalla taali ya Uthmani, yalla nimkune na huku kukuna kunaitwaje kwanza? Ngameeshi hadha ya akhi. Basi lakini baadaye wakawa wanapenda kwenda na mimi sokoni. So nikifika pale viungo vya pilau bwana, lete mtama girigirani. Mimi nauliza tu wa hadha nakhudha mlesh. Basi mtu mmoja, shekhe, umejua saa ngapi hivi? Kabisa tulishaishi Masri huko, haujui kama tumeishi Masri. Asmaul ashya ambihum bi asma'i haulai in kuntum sadiqin. Haya nitajieni, mlikataa kataa tu wasiumbwe. Walisemaje? Qalu qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Wallahi hatujui ila ulichotufundisha, innaka antal alimu alhakim liannaka wadha kulli shay'in fi mawazinihi. Wewe ndio una hekima kumuumba huyu. Akasema basi Adam ambihum biasmaihim. Adam taja, Nabii Allah Adam akataja. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin. Wote msujudieni Adam, mpeni heshima. Baadhi ya ulama wanasema usjudu li Adama, sujuduni. Basi walisujudu Allahu akbar, kama vile wanavyomsujudia Mwenyezi Mungu. So ni amri kutoka kwa Allah. Lakini wengine wakasema si kama sijida ile ile, sijida ile ni ya Mungu peke yake. Waliinama tu kama heshima hivi, lakini ile kusujudu au kuinama wote wameporomoka. Nabii Allah Adam anamwona Sayyidina Jibril alayhi salam, Israfil, Mikail, wote wamesujudu na malaika wengine. Anaona mmoja kasimama kama mlingoti hasaja sujudu, Azazil. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Tumekuumbeni tukakutieni sura, kisha tukawaambia malaika msujudieni Adam, fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin, wote wakasujudu isipokuwa Ibilisi akakataa. Qala ma manaka alla tasjuda idh amartuk, kwa nini wewe husujudu na mimi nimekupa amri? Qala ana khairun minhu. Maneno mabaya, ana mimi. Wanasema usipende kusema sema mimi, Ananiyu mimi, siseme. Ana khairun min, mi bora kuliko yeye. Ubora wako, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, mi umeniumba kwa moto, moto una heshima yake. Wa khalaqtahu min tin, huyu yalikuwa matope dongo dongo lenye kutoa sauti, udongo wenye kuvunda, alikuwa matope tope, tunamuona hivi mtoto wakuja huyu. Leo ndo mimi niambiwe nimsujudie, mmeshusha heshima yangu, siwezi kumsujudia. Mwenyezi Mungu aambia basi ondoka, innaka anta rajim. Fakana min alkafirin. Hapa akaupata ukafiri. Alafu kuna majina mawili sawa Waislamu, kuna Iblis na kuna shetani. Angalia, fasajadu illa Iblis. Kuna sehemu Azazil ameitwa Iblis na kuna sehemu ameitwa shetani, lakini jina lake ni Azazil. Aina yake au jinsia yake ni jini. Msichanganye mambo. Sio kila jini ukamwita shetani, makosa. Sio kila jini ukamwita Iblis. Hii sifa hii inavaa binadamu. Kuna kipindi binadamu anafaa kuitwa Iblis na kuna kipindi anafaa kuitwa shetani. Shetani na pahala pake, Ibilisi na pahala pake. Mtu akikaidi amri ya Allah mwenyewe tu anaitwa Ibilisi, lakini akiponza wengine wakaingia makosani anaitwa shetani. Umeelewa? Basi kila alipofanya balaa Azazil peke yake Allah alimuita Ibilisi. Alipoponza wengine aliitwa nani? Sikiliza maneno haya, fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin. Akakataa Ibilisi, akawa na kiburi. Sawa, hapa ameitwa Ibilisi, kakataa mwenyewe, akaitwa Ibilisi, akawa kafiri. Kisha Mwenyezi Mungu asema wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ingia peponi. Alivyoingizwa peponi alikuwa mpweke mpweke, akaletewa mwenziwe, akaenjoy, akaambia uskun anta wa zawjuka aljanna, furahia maisha na mkeo. Wa kula minha raghada, kuleni maridhawa kwa kuenjoy kila mnachokiona katika matunda hapa kuleni, lakini wala taqraba hadhihi shajara, kuna mti mmoja tu msiule, si kwamba mtakufa. Na mti ule ni mpera nini ule au mchungwa ule, baadhi wamejaribu, ulikuwa mtende sijui mkomamanga, lakini kwa hakika haujatajwa. Na kwa nini hautajatajwa? Huwa ilmun la yanfa'uka shay'a, kwa sababu ukitajwa ni elimu ambayo haikupi faida yoyote. Ukishajua ni mpera, umeingiza elimu ngapi? Wajahilun la yadhuru, na kutokuujua pia ni ujinga ambao hauna madhara. Kwa hiyo haukutajwa. Na kuna faida gani Mwenyezi Mungu kumkataza mzee Adam? Hakuna faida yoyote isipokuwa Allah hawezi kukuweka sehemu bila ya amri. Ataka akuone, akuongezee daraja, tengeneze mapenzi na wewe. Nabii Allah Adam ule mti kaukalia mbali. Allah anasema fazallahuma Iblis, hajatumia Iblis, akasema fazallahuma shaitan anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Umeona vitu hivi huku fasajadu illa Iblis, lakini hapa faazallahuma shaitan. Sawa? Akamteleza, wakatelezeshwa na shetani. Unaona hapa, kwa sababu kawatia wengine katika makosa, hajawa Ibilisi sasa, amekuwa shetani. Kwa hiyo ukimwona mtu hasali, hafungi, Ibilisi. Lakini ukinaona mtu anaponza wengine wanaingia kwenye machafu, uzinzi, huyo shetani huyo. Hapa tumepata faida ya lugha hapa. Na utafanyia bahthi zaidi mwenyewe katika Qur'ani. Hivyo hivyo pia kuna tofauti ya dham na sayyi'a. Sayyi'a makosa na dhambi ni makosa, lakini pia zina tofauti katika lugha. Umefahamu? Tukifika sehemu hiyo tutakuja kuziona aya hizo, tutachambua. Na khata vile vile pia tutaona sehemu ya sayyi'a nini, dhambu nini na khata ni nini. Ndio kusoma kwenyewe si mdogo mdogo jamanini. Kusoma si lazima mpaka ukite asaa, hata hivi hivi tu ni sehemu ya kusoma. Akatelezeshwa na shetani, shetani yule akawaghuri, wakala matunda yale yeye na mke wake. Mwenyezi Mungu aliwakasirikia. Baada ya kula ule mtunda, kwanza alijiona kumbe niko uchi, akawa anajificha ficha mle peponi.
Mwenyezi Mungu akamwambia Adam, sijakukatazeni na huo mti mpaka mmeula. Faqulna ihbitu minha jamia, tukawaambia watoke, wakafukuzwa peponi. Ihbitu minha jamia, nendeni. Na hapa asema fazallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi, tokeni sehemu hii ya pepo, muondoke duniani, baadhi yenu kwa baadhi mtakuwa maadui. Walivyofukuzwa katika pepo, wanasema siku hizo baada ya kufukuzwa, fazallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Kisha inasemaje Shamiri? Fazallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'dhin adu, alafu walakum fil ardi mustaqarrun. Basi walivyotolewa, Sayyidina Adam akashuka Jidda, Maka hiyo Saudi Arabia. Ummina Hawa umm al-Bashar akashuka India, na Iblis akashuka moja kati ya miji ya Iraki katika mlima fulani fulani. Wa unzilatil hayy, na nyoka naye alikuwemo, alishushwa. Alisema nyoka naye alisababisha dili kutimia la kumdanganya Sayyidina Adam, naye alifukuzwa. Nyoka ni alama ya uovu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tumuue. Ukimuua unapata thawabu, si wanyama wa kuachwa. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Nabii Adam akaanza kuleta istighfar. Tena istighfari muitumie, Allah alimkubali. Rabbana inna dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Alikuwa akilia baba yetu, Rabbana inna dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Kaomba, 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 fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Mungu akamkubalia, kisha akamwambiaje? Faqulna ihbitu minha jamia, sasa tokeni nyote hapa. Fa imma yatiyannakum minni huda, nendeni huko ulimwenguni, mimi nitakuleteni huda, Uislamu, rehma ya Mungu. Faman tabiya hudai, atakayefuata huo huda, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mpaka leo atakayefuata huda hatakuwa na hofu siku anaenda kwa Mungu. Yaani ukitaka ukifa usiogope, swali sana, shika Uislamu. Wala hum yahzanun, wala hatahuzunika biashara atakazoziacha, kwa sababu atakutana na biashara kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakatafutana wakakutana pale Maka pale, Nabii Allah Adam akaanza kuishi na mkewe, wakakutana kimwili, wakaanza kupata watoto, na watoto waliowapata kila mimba ilikuwa tauam, akhu tauamani, mapacha, na kila mimba ilikuwa ikiwa bintun wa ibnun au ibnun wa bintun, mtoto wa kike mtoto wa kiume. Akapata mimba 20 kwa watoto 40. Mtoto wa mwanzo akawa anaitwa Sayyidina Qabil, alikuja na dada yake. Mtoto wa pili akawa anaitwa Sayyidina Habil, akaja na dada yake. Watatu Sayyidina Shith na dada yake, mpaka wa mwisho anaitwa Ummul Mughith na kaka zake. Lakini hawa watoto wa mwanzo Qabil na Habil wakawa watu wazima, wakaingia baligh, tabu zikaanza, wataka wake na wake wataka waume. Nabii Adam akawabadilisha, akamwambia Qabil muoe dada yake Habil, Habil muoe dada yake Qabil, mchanganye kwa sababu tueneze watu ulimwenguni. Sawa jamani, ni sawa. Yule mkubwa akakataa, akasema ana sautazawaja ukhti, inshallah mimi nitamuoa dada yangu nilozaliwa naye. Akaambia makosa. Kwa nini alifanya hivyo? Wanasema yule dada wa kwanza, dada yake Qabil, kanat shabiha li ummiha Hawa umm al-bashar, alikuwa huyu mama, huyu dada anafanana na mama Hawa hatari.
Na mama Hawa ni ajmalu mraa fil alam, ndo mzuri namba moja duniani. Hakuna mwanamke mzuri kama yeye. Katokea peponi jamanini, zaidi ya hurul aini huyu, akifuatiwa na mama Sara mkewe Nabii Allah Ibrahim. Sasa huyu dada yake Kabil mbele ya dada Habil, dada Habil anaonekana kama mvimba macho, anasema yenyewe, anasema itakuwaje mimi mchagulie mtu huyo kifaa? Mmeona sasa jamani? Wanawake wazuri. Akasema mimi siwezi kumchukua huyu, namtaka dadangu mwenyewe. Uzuri huu namna hii. Na watu wanapenda vifaa. Kikipata kifaa mtu anakohoa bila ya kuwa na kikohoo. Utasikia yaani Mwenyezi Mungu katuumbia hivi. Kila mmoja wetu Allah ampe kifaa. Na kama ndo kile kile cha kale Allah akifanye kiwe kipya, kiongezeke uzuri, na matunzo pia yanachangia. Na ni sunna kuoa wanawake wazuri, sunna ya Mtume Muhammad. Kuoa wabaya si sunna ya Mtume. Au wabaya sunna zako na jazba zako. Na sisemi kuna wabaya, lakini mambo kuzidiana, na kila mtu ana macho yake, na usidharau choice ya mwenzio. Na mwenzio anaona da, bwana hapa hatari, wewe unasema huyu aliangalia wapi huyu, ili kila mmoja apate wake. Sawa inshallah. Basi tupateni adhana, alafu tamalizia malizia palipobaki. Sayyidina Adam akawaeleza watoto waoane kwa kupishana. Yule mtoto mkubwa akapinga na mdogo akakubali. Wanasema yule mdogo Sayyidina Habil alayhi salam alikuwa na khulqu njema za utume kama za babake Adam alayhi salam, lakini huyu mkubwa alikuwa matata matata. Inatokea katika familia. Ndo vile vile tulivyosema udongo aloumbwa mzee wetu, mtu mmoja akatokea bakhili, mwingine mkarimu, mwingine mpole, mwingine mkali, mwingine mweupe, mwingine mweusi. Watlu alaihim naba ibnai adama bilhaq. Katika suratu Maida Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume kwa niaba ya sisi sallallahu alaihi wasallam, watlu alaihim naba ibnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahlihima walam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Watlu alayhim, wasomee naba ibnai adama bilhaq, habari za watoto wa Adamu kwa haki kabisa, Habil na Qabil. Idh qarraba qurbanan, pindi walivyotakdimisha qurbanan, sadaka. Nabii Allah Adam aliwaambia watoto wake, ikiwa wote mnamgombania huyu, kaddim qurbanan ila Allah, tangulizeni sadaka kwa Mungu. Na hapa tunafundishwa, ukiwa na jambo lako unalitaka, toa na sadaka. Mkishaitoa hiyo sadaka hiyo, Mwenyezi Mungu yule ambaye atakaipokea sadaka yake itakuwa amempa ruhusa mtu kumuoa anayemtaka. Wakasema kana Kabil sahibu mazraa, akawa yule Habile, Kabili mkubwa, kazi yake ni mkulima, alikuwa mkulima. Akachukua hadia, zawadi mbovu mbovu zilizoharibika, alikuwa bakhili, maharage yale yashapigwa na wadudu, kachukua vitu vibaya vibaya, kaenda kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sadaka. Ndio ujue kuna watu na kina Kabili tunao wengi, analeta ile shilingi 100 ambayo karudishiwa na konda, hata yule Mwalimu Nyerere haonekani ndio anaileta msikitini.
Alafu utasikia inshallah, anaishika anaikunjia ngumi, kumbe kuna 50 ya kale. Lakini kana Habil, alikuwa yule Habil mchungaji, yeye alikuwa ni mfugaji, akatafuta hurufu mbaham kabshun, akatafuta kondoo mnono mzuri mwenye afya, akasema inna Allaha tayyibun la yaqbal illa tayyiban, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Mwenyezi Mungu ni mzuri, hapokei isipokuwa vizuri. Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda mazuri. Akampa Mwenyezi Mungu kitu kizuri. Wakaambia waende kuweka kwenye mlima fulani fulani India huko. Basi walivyoenda, yule kaeka mazao, safleti ya mahindi, maharagwe, huyu kamfunga kondoo wake pale. Wamesubiri, wanatizama, ukaja moto kutoka mbinguni, fyu, ukamnyakua yule kondoo. Mwenyezi Mungu ameridhika na sadaka ya Sayyidina Habil. Huyu mkubwa akakasirika, akaambia inaonekana Mungu na baba yako wanakupendelea, sasa mimi nitakuonesha. Qala la aqtulannak, akaambia nitakuua, nitakuua. Yule mdogo akamwambia Mwenyezi Mungu na baba hawanipendelei, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anapokea kutoka kwa wacha Mungu, anapokea vizuri. Wewe umempa Mungu vitu vibaya, hajapokea. Ungempa vizuri angepokea. Ambia la aqtulannaka, mimi nitakuwa. Qala la in basatta ilayya yadaka litaktulani. Mdogo mtu akamwambia, ikiwa utataka kunipiga mimi, ma ana misithubutu kunyosha mkono wangu liaktulak, ili nikuue. Kwanza nkinyosha mkono wangu nikuue, mimi nakumaliza. Wanasema kana Habil ashaddu min Qabil, alikuwa Habil japo alikuwa mdogo, lakini alikuwa na nguvu kuliko kaka mtu, na hii inatokea. Kwa hiyo nikikupiga mimi nakuumiza, hata huwezi kunipiga. Lakini kwa nini siyafanye hayo? Inni yakhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Uridu an tabua bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabil jahim, nataka mimi uniue ili dhambi nilizokuwa nazo uzichukue uchanganye na za kwako uende motoni. Mimi siwezi. Alikuwa mcha Mungu huyu kama baba yake Sayyidina Adam, akiwa anachunga chunga, huyu akamtafuta mdogo wake akamkuta amelala chini ya mti maskini, akachukua jiwe hata hawezi kulibeba, kaenda akamdondoshea Sayyidina Habil kwenye kichwa mpaka kikapasuka, akamua ndugu yake na asijue cha kufanya. Fabaatha Allahu ghuraban, Mwenyezi Mungu akamtuma kunguru. Kana yabhath fil ardh, akawa anachimbua katika ardhi kumuonesha namna ya kumstiri ndugu yake. Baadhi yasema alikaa miaka 40 pale. Kuzika ilikuwa watu hawatujui, na watu wa mwanzo ni hao watoto kuanza kuuana. Haya mambo hayakuwepo. Sisi mazishi tulianza kuyajua alivyokufa baba yetu Adam alayhi salam. Mzee Adam alivyokufa, walikuja malaikatur Rahman akiwemo Sayyidina Jibril, wakamchukua mzee yule. Awalan ghusil, walimkosha, wakufin, wakamtia sandani, thumma sulli alayhi, wakamsalia, thumma madfan wadufina, wakamzika. Kisha wakasema hadhihi sunnatukum ya bani Adama. Nikwambieni kitu, hunaka fi samawiya, huko dunia mbinguni, ma fihi addiyanu mutaaddida, hakuna dini nyingi, dini ni moja tu. Innama hunaka sharai'an mutaaddida, huko kuna sheria tu tele. Kwa hiyo yale mambo ya kale na ya leo ndo haya haya tunayofanya. Baadhi wanasema Sayyidina Adam alifanyiwa sherehe ya arus, huyu kapanda ngamia kitwa Maimuna, huyu anaitwa Naqatun Naim, yale yale mambo ya harusi harusi.
Ndo mpaka leo ndo vile vile. Kuoa tokea enzi hizo ndo kule kule, na kuzika ndi kule kule. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma kuntu bid'atun min ar-rusul innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Mi sio bid'a, mi si mzushi kati ya mitume, sina langu jipya. Wenzangu wameanzisha, mi nakamilisha. Walijenga jengo lile lile, ilikuwa bado finishing, mi nimekuja. Kwa hiyo msije mkasema, kwa hiyo jamani, dini ni moja. Haiwezekani Allah awe mmoja afu dini ziwe nyingi, ili iweje? Watu watafute Mungu wa kweli ni yupi? Rabbul Izza. Kwa hiyo mitume wote walikuwa ni Waislamu na mambo ndo hayo. Baadhi walisema hapo ardhi ndo ilikataa sasa kunywa damu. Mpaka leo ukimwaga maji yanakauka ardhini, lakini damu unaona inakauka juu tu, haizami kama maji. Hiyo ni nukta ambayo inshallah ukijia tutaendelea hapo. Lakini baada ya hapo Sayyidina Adam alikuwa ameenda hija Maka. Maka ilikuwepo zamani. Rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in indaka baitikal muharram. Katika suratu Ibrahim, Nabii Allah Ibrahimu anawaacha watoto wake asema jangwani kwenye msikiti. Ina maana msikiti ulikuwepo ramani tokea kale, waliitengeneza kina Sayyidina Jibril. Nabii Ibrahimu alikuja tu kunyanyua kuta. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Hivyo kuta zilikuwepo tokea kale pale. Tuishie hapa. Nabii Adam alikuwa hija, siku mwanae anauawa. Alivyorudi alisema nini? Alitoa hukumu gani? Na huyu bwana, baadhi wanasema kuna kiumbe mbaya. Huyu kiumbe mbaya naomba nikutajie sifa nane, zishike hizi sifa nane. Ukimwona hapo nje kimbia Sheikh, yani wewe fungulia njia. Cha mwanzo, khashinu ras, nywele zake sio singa, kipilipili tim tim, kiumbe huyo. Sifa yake ya pili, jasima, ana nguvu, kifua kama cha ng'ombe. Sifa yake ya tatu, kasir, mfupi. Sifa yake ya nne, aqimun la yulad, tasa, azai. Tunaye jamani, mpaka sasa hivi yupo. Ukimwona we fungua njia. Sifa yake ya tano, ihda ainaihi mamsuha, jicho lake moja bovu kama zabibu ile ilokauka. Jicho la pili ndio liko sawa, lakini linaona ilo jicho lake hatari kuliko yako mawili. Huyo kiumbe. Sifa yake ya sita, maktubun baina ainaihi, kwa silabi kaf fa, ndio hivyo ra, ameandikwa herufi tatu, maana yake kafara au kafiran. Hizo zishike hizi. Sifa yake nyingine, kama ana kibiongo hivi, inhina, ameinama kidogo, kiumbe huyo. Alafu ana kipando chake, anapunda huyo, baina al-udhuni ila al-udhuni 40 dhira'an, punda jirefu, sikio mpaka sikio mita 40. Ukimwona huyo mkimbie. Huyu anaitwa Masihi Dajjal. Baadhi wanasema yule Qabil ndo huyo. Baadhi wanasema Musa Samiri alokuwa zama za Nabii Allah Musa ibn Imran ndo Masihi Dajjal. Baadhi wanasema Safih ibn Sayyad, sahaba wa Mtume Muhammad, wanasema ndo Masihi. Tumefahamu vizuri. Sasa Masihi ni yupi sahihi? Hawa watoto wa Adam tufanye nini hapa? Kwa hiyo tutakoma hapa insha Allah. Naam Sheikh.
Alaykum salam.
Kuna sehemu mbili naomba unisaidie ufafanuzi kidogo.
Haya.
Tokea wanadamu watoka.